Hapa kambini NYARUGUSU na mtangazaji wenu ni Clovis Lomsa BZP. Hii hapa ni TV inayopatikana Marekani, Sioux Falls, Dakota. Na mimi ni ripota wenu nilipo kambini NYARUGUSU. Tupo katika mtaa mmoja hivi wa D1 katika ofisi ya Mteja ni Mfalme office. Na nyuma ya kamera kuna kijana matata sana, lakini siwezi nikamtaja jina sasa hivi kwa sababu jina lake ni hatari material. Okay, niko na rafiki yangu hapa mwenye ofisi ya Mteja ni Mfalme office. Mnaweza mkamuona kijana mtanashati kinyama yani. Kama hiyo ofisi ndo babu kubwa kambi nzima yani. Ukitaka kutoa photocopy, kuprinti, kila kitu kinachohusu mambo ya stationery ndio babu kubwa ya ofisi Mfalme. Kwa hiyo mwenye ofisi, yani tuseme mwendeshaji wa ofisi ndio kijana mtanashati mtamuona hapa. Sijui sasa anaitwa nani kijana.
Asante sana kiongozi, asante sana. Aise, kweli huduma hii inakuwa vizuri sana. Kwa majina naitika jina la Jean Pierre, napatikana maeneo ya NYARUGUSU mjini hapa maeneo ya D1. Ya hii ndiyo ofisi ya Mteja ni Mfalme office ya Dar es.
Asante sana bwana. Unaitwa nani?
Jean Pierre.
Jean Pierre, unajua majina mengine bwana ya Kikongo ni hatari eh? Majina ya Kifaransa hii. Sisi wengine labda tunajua tu majina malaini tu.
Yeah.
Peter, Junior.
Yeah. Yes.
Unaona eh? Sasa bwana Jean Pierre, hii ofisi yako bwana, kwa sababu huku tunasikia ni bango kubwa tu yani, inatangazwa huku kila mtu anasema tena kwa Jean Pierre bwana, kijana yule, yani anakaribisha wateja vizuri.
Yeah.
Sasa unaweza ukaniambia nini kuhusu siri ya mafanikio ya ofisi yako mpaka iwe bango kubwa hivi?
Yeah. Nashukuru kwanza, kitu cha kwanza mwanangu, yeah. Ili hapa kufanya kwanza, nimeshukuru kufanya kazi na BK TV unasema ya ili hapa itangaze kazi yangu.
Ya.
Kwanza nakushukuru sana blaza kutuletea huduma kama hii, ubarikiwe sana.
Asante sana.
Ya tunakuombea Mungu sana huduma hii iendelee, isiishie leo tu, na tunaomba vifaa kweli ya at least ya kama hivi hivi, ingiza vifaa viwe vingi. Ya pia kuhusu ofisi yangu kweli ina jina, mimi jina kabisa kambi tumeteka kweli, kiukweli, ukweli na uwe ukweli. Ya ni kulingana na huduma zilivyo safi na bei inakuwa bei poa sana.
Asante sana, najua umeongea vitu vizuri sana kwa sababu hata na mimi hapa naona kuna makompyuta, eh? Kuna makamera, alafu kuhusu swala BK TV, hilo swala lipo mkingoni kabisa, litakuja sio siku nyingi sana, na ndio maana nikasema hapana, interview yangu ya kwanza lazima nije kwenye ofisi kubwa, bango kubwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo bwana Jean Pierre, naweza nikasema ya kwamba hapa wewe unafanya kazi zote. Vipi mazingira ya hapa kambini kuhusu hiyo kazi yako yakoje?
Yeah. Ya kusema mazingira ya hapa kambini kweli ndo hivyo, ila kambi ni kambi, hatupo nyumbani, tupo kempo.
Ndio.
Yeah. Ila tu kaka, kwa hili hapa kwanza niseme kwa hili ambalo umeleta hapa kempo limetutia nguvu kwamba duniani nzima tutajulikana.
Ndio.
Waliopo USA watatujua kupitia BK TV.
Ndio.
BK TV.
BK TV.
Yeah, that is just good.
Okay.
Yeah, asante sana.
Asante sana, naona kwamba ninawaletea BK TV, itakuwa mtaa kwa mtaa kwa sababu kambini kote nitazunguka. Kwa hiyo nitawaletea taarifa hapa na pale na vijana wanavyoshughulishwa na kazi zao za hapa kambini. Hapo kuna vijana wengi sana wana vipaji vingi sana, unaona eh? Kwa hiyo tunaanza moja kwa moja, mwingine kwa mwingine, kwa hiyo ofisi kwa ofisi, lakini tukaanza kwenye ofisi yetu hapa ya Mteja ni Mfalme, ofisi ya stationery, kwa sababu ndio kitu bango ambayo inatuonyesha sisi na sisi tupatikane watu wa BK TV.
Yeah.
Hapa tuna kijana mwingine mmoja sana ameingia, lakini aisee mtanashati kinyama, ni msanii na ndio maana ofisi ni bango kubwa. Naweza nikaenda nikamuona na akaniambia mawili matatu hivi, lakini sijui kama ina
Wengi na huyo msanii ilikuja kuonekana yeye ni msanii ambaye kidogo ana kajina hivi, ili ufanye nani naye kidogo inakuwa hivyo, maana kuna kitu ambacho anakiandaa. Ila usijali blaza, tuko pamoja. Mimi hapa kwanza, hii hapa watu wengi wataitafuta, maana mimi kambini kabisa nimeteka jina ninalo, nikiwaambia kwenye YouTube ni kwenye BKA TV, BK TV.
BK TV TV ya inapatikana Sioux Falls, Dakota, Marekani.
Yeah. Ah, asante. Ya, nawaambia nitafute kwenye jina hilo YouTube, wananipata hilo jina. Niwaambie kuna kitu ambacho kimeingia kule machachari sana, huduma nyingine bora zaidi, inakuwa fresh, watu wananifollow sana. Yes.
Asante sana Jean Pierre, kwa hiyo umeniambia kwamba nikitaka kuona wasanii wote nije hapo, kwa sababu hiyo ofisi ni bango kubwa.
Ndio bango kubwa yani.
Naamini kweli ni bango kubwa, na ndio maana nimekaa muda mchache nikaona kama msanii ameingia. Nimeshangaa kumuona, kumbe ni bango kubwa.
Bango kubwa mzee.
Hii ni BIN K TV bwana, inapatikana hapa kambini Nyarugusu, mtaa wa D1, na mimi ripota wenu anaitwa Clovis, naomba vizuri pia Baba Linda. Kwa hiyo naomba msubscribe, mlike and comment hii bango.